Wapenzi watazamaji wa Ikwiriri Center, kama kawaida yetu, jambo lolote na ambalo linatokea ndani ya Rufiji yetu lazima tukusogezee karibu. Sasa hivi katika Ikwiriri na Rufiji kwa ujumla kuna mambo mengi sana yamezuka katika mitandao yetu ya kijamii, posti mbalimbali katika mastatus Facebook na mambo mengine. Kuna kijana mmoja ambaye anazungumzwa sana. Sasa mimi nikaona nikuleteni hapo katika Ikwiriri Center ili tuweze kupiga naye mastori mbalimbali. E bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Kuna stori nyingi sana zinazungumzwa katika mitandao ya kijamii hasa katika Facebook, katika Ikwiriri yetu na nje ya Ikwiriri, akizungumzwa na kipostiwa bwana TXC. Natamani kumjua huyu mtu ni nani, kwa sababu sisi ndio wana Rufiji na sisi ndio wana Ikwiriri. Jambo lolote ambalo linakuwa hapa ndani ya mjini wetu lazima tuwasogezee wananchi wapo ambao wala wasiolijua ni nini na nini kinachoendelea, basi waweze kuwafahamu. Kwa haraka haraka, TXC ni nini? Na hilo jambo ambalo tunaona linapostiwa sana tarehe 22, tarehe 22, yani tuwe tarehe 20 ile, kuna kitu gani ambako kwa haraka haraka tuweze kukifahamu bwana?
Bwana, asante sana kwa swali lako. Kwanza TXC ni mimi hapa. Mimi ndo mwenye TXC. TXC kwa jina vile vile ni mmiliki wa kampuni ya TX Worldwide Company Limited, ambayo inajishughulisha na masuala ya decoration, ubandikaji wa stika, utengenezaji, tunazungumzia utengenezaji wa picha mbao, picha mbao tunapiga majumbani, wallpaper tunapiga pia vile vile tunatengeneza mabango makubwa, tunatengeneza mabango madogo kwa ofisi, kwa nyumbani, kila kitu tunafanya pale. Pia tunajishughulisha, tuna majambo mengi. Yaani nikisema nianze kuelezea hapa mambo yatakuwa mengi mzee wangu. Kwa hiyo vitu vingi sana.
Safi sana. Ina maana hii TXC Worldwide, si ndio hivyo? Ili kituo maalum au kituo kabisa kwamba mtu akitaka, kwa sababu Ikwiriri ni Ikwiriri kubwa, kuna Umwe, kuna Kazamoyo, kuna Mgomba na sehemu nyingine tofauti tofauti. Sasa mtu akitaka hivi, akitaka kuanguka mjengoni atimbie maeneo gani?
Bwana, ofisi za TX Worldwide zipo maeneo ya kwa Kunjoma kama unaelekea Mwembe Muolo. Ukishafika pale maeneo ya kwa Kunjoma utaona bango kubwa imeandikwa TX Worldwide Car Accessory. Hapo ndo kila kitu kinapatikana hapo mjengoni baba.
Safi kabisa. Nashukuru sana kwa nani kwamba hili jambo, mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, kwamba ulikuwa na maswali kama mimi, kwa nini bwana anapostiwa sana? Na mimi nataka nijue uhusiano wako na vijana, kwa sababu ukiona vijana wanakusupport katika jambo lako wanaliweza kuliposti sana, hasa katika status, ujue kuna kitu katika moyo wake amehappy na amekukubali. Hivi unahisi ni kwa nini kwamba sio mtu mwingine, kwa nini TXC wanamposti sana na wanampenda sana kushare vitu vyake?
Unajua kitu kimoja ambacho watu hawajui, yani ni mtu wa watu, alafu pia napenda sana support ya watu. Mtu akiwa na jambo lake mimi ni mtu wa kwanza sana kufika kwenye jambo lake. Yani naweza nikasema msingi mzuri ni watu. Watu ndo kila kitu. Kama ukiweza kuwatendea watu wema, ukiweza kuwatendea watu mazuri, hata kwenye majambo yako lazima wawe kipaumbele.
Yeah.
Kuna watu naona kabisa wamekuwa Beneti na mimi kwenye hili jambo, yani ambao hata wengine sio wazania. Wale nilipokuwa wengine ambao niliokuwa na wazania hawakuweza kunisapoti au hawapo karibu na mimi, lakini kuna watu ambao wa nje tofauti na mimi, yani tofauti na maisha yangu ambayo naishi nao, wananisapoti vya kutosha. Kwa hiyo nikarudi pale pale kwamba narudi pale pale kwamba msingi mzuri ni watu.
Sawa sawa. Ina maana mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, unatakiwa kuelewa kwanza, ili jambo lako lolote liwe jepesi, lazima uwe karibu na watu. Yaani kama unataka kuwa na watu, ujue lazima utakanyagiwa tu kwenye viatu. E bwana, icheki hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa twende katika tarehe 22 ambayo ndio jambo maalum linazungumzwa sana na linapostiwa. Kutakuwa na jambo gani na jambo hilo linaweza likafanyika wapi ili tuweze kulipata, afu waweze kubahatika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu waweze kuingia mjengoni?
Baba, tarehe 22, kwanza tarehe 22 kuna jambo kubwa ndani ya mwezi huu wa 7. Ina maana tunazungumzia kutoka leo ni Jumamosi, tumebakiwa na 3 days, 3 days left.
Yes.
Tumebaki na siku 3. Pale bwana, nimezaliwa mwezi wa 7 tarehe 17, ila tunafanya party.
Yeah.
Lakini party hiyo imeambatana na mwaka mmoja wa chaneli ya Pulundu TV.
Ndio.
Kwa hiyo pale tunaenda kusherehekea mwaka mmoja wa Pulundu TV. Pia Kuna vitu vingi ambavyo vipo, vingine ni surprise ambazo narudisha kama fadhila kwa vijana au kama fadhila kwa jamii ambayo naizunguka. Watu wengi wanakuja ofisini kwangu, wanafanya kazi, kuna kitu chao wananiletea mimi support, wanisupport. Kwa hiyo kuna wengine wapenda burudani, kwa hiyo nawarudishia fadhila kwa wale ambao wananisupport. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na majambo mengi, kutakuwa na wasanii kibao ambao wanawalipiaga hela 5,000, 10,000, 6,000, 7,000, lakini siku hiyo watakuja kuwaona wasanii kwa bure kabisa. Utapewa kadi yako, utaingia pale, hamna kiingilio. Ni kadi yako wewe na miguu yako, upendeza kwako, unakuja kuenjoy. Kwa hiyo ndio maana nikasema narudisha fadhila. Wasanii nawachukua na walipa hela, lakini watakuja kuperform bila kiingilio cha aina yoyote.
Safi sana. Hiyo katika hao wasanii mbalimbali nataka nijue kidogo, ndio maana ingawa umesema ni surprise, lakini nataka nipate na nimdokolee kidogo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ikwiriri Center. Ni wasanii wa ndani ya Rufiji ama kutakuwa na outside na Rufiji?
Wasanii wapo ndani ya Rufiji na wapo wa nje ya Rufiji ambao wasanii wakubwa kabisa ambao ni vioo vya jamii, watu wanawapenda, wanawakubali, wanawasapoti, wanatumia nguvu zao kwa sababu yao, wanaweka mabando yao kwa sababu yao wao. Kwa hiyo watakuwepo pia hapa hapa, watakuwepo kibao pia siku hiyo. Yani ndio hivyo nimesema surprise, lakini haina haja, bora niongee kwa sababu Ikwiriri Center ni nyumbani. Subiri niliongea, haina haja ya kuficha. Siku hiyo yani kuna kitu nakifungua kinaitwa Worldwide Gang, TX Worldwide Gang. Kutakuwa kuna wasanii wangu pale watatu watakuwepo pale, wa Singeli na Bongo Flava. Kwa hiyo watakuwepo pale. Kutakuwa na Bash Melody ata release ngoma zake mpya, kutakuwa na Aiwani ata release ngoma zake mpya, pia kutakuwa na Tini Voice wata release ngoma zao. Kwa hiyo unyama ni mwingi sana, ni vizazi vipya. Kwa hiyo yani natoa support, ndio maana nikasema narudisha fadhila kwa jamii.
Mimi natamani tena nijue kidogo na kwa niaba tu ya mpenzi mtazamaji. Kwa mfano kama kuna mtu sasa hivi anataka kuwa kama TXC, unaweza kumwambia kwamba changamoto gani ambazo hizo bwana ukipambana nazo unaweza kuwa kama TXC?
Baba, mimi sikufichi, changamoto ni nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Kwa hiyo sitamani mtu atamani viatu vyangu kuvivaa. Na uwezo wa kusema hivyo. Yani katika maisha usimuone mtu yani labda yuko kwenye level fulani, labda ukafikiri tu ndio ukatamani tunataka kuwa kama nani. Iko kitu hakipo rahisi. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naangalia watu nasema kabisa mimi role model wangu mtu fulani, napenda niwe kama mtu fulani, lakini siwezi kujua kapitia mangapi. Kwa hiyo hadi mimi leo hii nimefikia hivi, najua kuna mengi magumu sana nimepitia, ila bado siwakatishi watu tamaa. Kila mtu apambanie ndoto zake.
Ndugu yangu katika Ikwiriri Center, kama ulivyomsikia hapo TXC anakuambia pambana katika ndoto yako. Ina imani kabisa unaweza kufanikiwa. Lakini miongoni mwa maswali ambayo natamani kuyajua, TXC nje na stickers, nje na masuala mengine, TXC ni nani? Yaani tukitoka katika ile masuala media, masuala ya kidunia, masuala ya kileo, yaani ni kitu gani ambacho nasema da hiki watu wangu hawakijui na mimi natamani leo wakifahamu?
Kwanza mimi labda nikumbushe tu, umesema sticker, sawa, sticker kuna kitu nikisahau pia, tuna print jezi pale. Jezi yote, mtu yote akimwona kapoa kwa hizi pande zetu, kapoa na jezi, ujue katoka pale ofisini kwetu. Hamna sehemu nyingine yote unaweza ukapoa jezi kali, ukapoa kitu au t-shirt kali, lazima ufike pale.
Safi.
Pia na kitu ambacho chengine ambacho watu hawakijui, mimi ni mtu mmoja mwenye moyo fulani hivi, moyo wa huruma. Mimi na moyo sana wa huruma. Na moyo sana wa huruma, ila mtu akiwa nje na mimi anifahamu, anayenijua juu juu anaweza akasema ni mtu mmoja mbaya sana. Wanasema mitaani na vimba, sijui najiona na nyodo na nini, lakini kwa watu ambao naishi nao wananijua mimi nilivyo kiundani. Wanajua. Ila mimi ni mtu mmoja, ni mtu fulani simple sana, niko simple, iko ndo watu hawakijui.
Safi sana. Hivi nikuulize TXC, ushawahi kuwa na rafiki ni mwanamke afu ukawa naye rafiki tu maisha yakaishi hivyo?
Rafiki wanawake wapo wengi sana, wengi sana. Kwanza mimi sio mfagiliaji sana wa hivyo vitu. Na kitu chingine ni iko yani nilikisahau. Watu wengi wanajua kabisa, wanajua au wanafikiria kwamba mimi mtu fulani hivi, watoto zitoto ziafu, hamna, mimi siko kabisa yani. Sina hivyo vitu, sina kabisa. Na uwezo wa kuwa naye na watu wengi, namba watoto wa kike tena wazuri wamenyoka, wako wengi. Hadi ndugu zangu ambao naishi nao muda mwingine wanaambia, blaza, huyu vipi mbona hivi unamwacha hivi? Naambia hamna. Ndo maisha yangu ambayo nilichagulia. Kwa hiyo maisha yangu mimi na imani hamna mtu yote ambaye anaweza kuyaishi. Hata ndugu zangu wananiambia, da blaza we, maisha unayoishi Tofauti kabisa. Mimi siwezi au mtu mwingine hawezi. Kwa hiyo hiyo ndo halisi, ndo maisha yangu ya kwa hivyo.
Safi sana. Na katika uzinduzi wako wa TXC Gang ambao wasanii ni wasikia hapo, kuna Bash Melody, kuna na wengine wengine kwamba Teen Voice, lakini hatujasikia katika wao waliokopo nao labda msanii wa jinsia nyingine haswa ni wa kike. Ni kwa nini labda sasa hivi uliamua kuwekeza tu katika wasanii wa ndani labda ni wa kiume, na ndani ya hii Ikwiriri yetu kuwapo wasanii wa kike ambao tunasema wapo pending? Malengo yako ni nini ama changamoto gani ni nini ambayo umeiona sasa kwa nini ukaamua kwanza na wasanii wa kiume tupu?
Okay, ni swali zuri, ila tunapoita brandi, brandi haichukui tu mtu msanii achukua tu kwa sababu mtu inahitaji wasanii wa kike na wa kiume, achukuliwe tu msanii awekwe hapa, achukuliwe msanii awekwe hapa. Hata hao waliochukuliwa ambao wapo wanaenda kuachiwa siku hiyo, wanaenda kutambulishwa kwamba sikuanza nao leo. Wapo kitambo, kama Dogo Iwani yuko mtoto kabisa, yani toka mtoto mimi niko naye, afu watu hawakijui iko. Watu wengine ambao wanaona leo Iwani sijui hivi hivi na nini, wanaona kama ile nimemjua jana ujuzi. Hata Bashi mwenyewe. Ina maana sio kwamba labda leo tu hivi hivi tunamtoa, hamna. Kuna misingi yake, kapewa misingi kabla ya kurekodi, akawa anaimba kawaida, tunamsikiliza, anasikilizwa, alipofikia vigezo tukaona sahihi, muda wako ndo huu wa kwenda kurekodi nyimbo, pia ndo muda wako wa kuingia kwenye record label au kwenye geng yetu, ili mradi tuweze kukusupport. Kwa hiyo hata hao bado tunafanya research, tunafanya uchunguzi, akipatikana inshallah tutapiga naye, hatuchagui mtu, hatupagui mtu.
Safi kabisa. Bwana, kama upo ndani ya Ikwiriri yetu basi nikuambie kwa ajili ya matukio mazuri, burudani, michezo na masuala mengine ya kisiasa, utamaduni, elimu mbalimbali, kuungana na sisi Ikwiriri Center uweze kuwa wa kwanza sana. Tunapiga story na ndugu yetu TXC ili uweze kwenda kuyafahamu mengi zaidi, na amani leo umeweza kuyasikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia zaidi. Mambo mengi sana sana tunakwenda kujadiliana ili uweze kufunguka. Nikurudishe nyuma kidogo katika masuala ya yale TXC Worldwide, ili mradi tuweze kuyajua kwamba ndani ya stika kuna watu wanaprint jezi, wengine wanaprint labda unasikia kama mataa, labda kusema na pikipiki, masuala ya magari, masuala ya nini. Je, ndani ya TXC au kuna wengine wanaprint kwenye, wanaweka kwenye stika kwenye simu, kwenye ma computers, unakuta na vitu vingine. Kwa hivyo sasa hivi kuna vitu ambavyo mmeviweka ama specialist tu na dina hivi au kitu chochote katika hivi nilivyovitaja au vingine zaidi hatujavitaja, mnaweza mkashughulika navyo.
Si pale tunashughulika na vitu vingi sana. Yaani tukisema tuviorodheshe hapa inawezekana kipindi kizima kikawepo kwenye maongezi, hata maongezi mengine yatakuwa hayaongeleki. Kwa sababu pale ni home of decoration. Kwa hiyo vitu vyovyote vya designer vinapatikana pale. Chochote kile unachokijua wewe, sijui nguo, sijui hivyo, sijui mapambo ya maharusi, sijui nini, yani decoration za kitu chochote kinachoitwa decoration. Yani sisi kama TX Worldwide Limited Company tunafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuna majambo mengi, majambo mengi sana, mengi sana.
Safi sana. Na kwa nini uliamua kuchagua hii kazi, kwamba kulingana na nini au sababu gani ilikupeleka ukaingia katika hii decoration haswa katika masuala ya sticker? So swala kwa sababu tunaona jamii ina changamoto nyingi. Kuna watu wengine sasa hivi wanauza biashara labda ya nguo, kuna wengine wanafanya biashara labda ya vitu tofauti tofauti. Yani why ukaamua kuingia katika hii decoration za sticker na masuala mengine ambayo mnafanya TX Company Limited?
Ni swali zuri. Hii yote mimi nasemaga ni njaa. Njaa ndo inamfanya mtu aweze kufikiria. Kwa sababu sijakaa darasani mimi kusema labda nisomee kitu fulani, hizi stickers sijui mambo ya designer yote, ila njaa na ubunifu. Vile vile tunarudi kule kule kwamba pambania ndoto yako. Kabla ya hapo nilifanya kazi nyingi. Mimi pia ni dereva, nishaendesha gari sana. Nimekaa kwenye magari, pia ni fundi. Watu wasichokijua, ni fundi vile vile. Spana zinanitoka fresh, ila nikakaa nikafikiria. Hata pale ofisini nilianza kuweka ni garage, ilikuwa garage pale pamoja na duka la spare.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kadri ninavyozidi kwenda nikagundua mbona kitu fulani huku nikikiweka hapa nikibadilisha mandhari mambo yataenda. Kweli mashallah nimebadilisha mandhari na mambo yanaenda. Mungu anajalia mambo yanaenda. Kwa hiyo vyote tunasema njaa na akili. Njaa na akili kwa kivipi? Kwamba unaweza ukafanya leo hii kama wewe ni presenter. Una present kitu kama hivi unatuoji nini nini, lakini ukaona mbona bado inilipi? Mbona kitu fulani nikifanya kinanilipa? Kwa hiyo ndo tunasema hapo njaa zetu Na kujiongeza kwetu. Kwa hiyo akili ndo kila kitu. Unaweza ukamove ukaenda sehemu nyingine ukapata mafanikio zaidi kuliko hayo unayopata sasa hivi. Ndio kitu ambacho nilichokifanya.
Safi sana. Kama ukiwa ni mdau ama kijana ambao katika Ikwiriri yetu, unamshauri nini ambao kuna kijana sasa hivi anaamini Ikwiriri hakuna kazi? Yaani hicho kitu kweli mtu akwambia Ikwiriri sasa hivi hakuna kazi. Unakubaliana na mtu aina hii?
Siwezi kukubaliana naye kwa sababu watu wengi wanaofanikiwa katika mji wetu, watu wanatoka nje wanakuja kutafuta hapa, alafu unaona wanafanikiwa sana kuliko sisi. Ila sisi kitu kimoja ambacho kinachotusababisha wengi wasiinuke ni kitu kimoja, kwamba uzawa. Ukishakuwa mzawa unajiona wewe ni meki kusababisha ile 2000 ikazaa shilingi 3000. Ndio kitu ambacho wanachobugi wao. Ila mimi nawaombea kwa Mungu sana, sio kwamba mimi nimepata, hapana, sijapata, ila tupambaneni. Yaani issue kubwa ni kupambana. Tukishapambana mbona tunatoboa tu. Alafu wengi wana moyo fulani hivi kwa huku kwetu, wakiona kama hivi Bobo Talent kuna kitu anacho, au Bobo Talent kitu anacho, afu umri mmoja, mbona tumeishi pamoja hivi, tuko hivi. Sasa baada ya kwenda kuwa karibu na Bobo, kwa sababu Bobo kuna kitu kawazidi, ili na wao wapewe njia au wapewe mbinu za kufanya kitu fulani, wao wanaanza kumchukia Bobo. Unaelewa? Mfano nimechukulia, ndo watoto wengi au watu wengi wa huku wako hivyo. Kwa hiyo kwa staili hiyo vijana wengi hatutoweza kutoboa, ila ili tutoboe inatakiwa ushirikiano mkubwa sana, na kile ambacho tunachokipata tukikimeki, hamna mtu maskini duniani.
Safi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nimependa sana katika vile unavyoweza kushauri ndugu yangu, ukiweza kupambana lazima utoboe. Yaani hicho ndio kitu cha haraka kabisa unatakiwa kufahamu. Lakini nikwambie kama wewe bado hujasubscribe, usubscribe hapo Ikwiriri Center uweze kwenda pamoja na sisi, lakini usisahau kupitia Pulundu TV katika miongoni la ndugu yetu anasema anaenda kukisherehekea kama kimedumu ndani ya mwaka mmoja katika Ikwiriri yetu. Bwana, Ikwiriri kumetisha sana. Kwa hiyo ulikuwa outside nje ya Tanzania, basi unaweza kutupata vyema kabisa kupitia Ikwiriri Center. Lakini natamani kuwahabarisha watazamaji wetu hii TXC, labda unaweza kupatia mtandao gani mwingine wa kijamii ambao unaweza kupatikana na ili wakutafute kwa haraka zaidi wakupate kwa jina gani?
Mimi kwa Facebook natumia Ibra Fundi TXC Facebook pale. Unaweza kuniadi. Instagram natumia TX_worldwide, TX_worldwide. Ya pia kwenye Srudi pale pia natumia hilo TX worldwide. Snap pia natumia TX worldwide. YouTube unaweza kunitafuta kwa Pulundu TV, matukio yote unaweza ukayapata. Pia YouTube ukitaka kazi za ofisini pale kuzicheki unaweza ukaandika YouTube TX worldwide, pia utanipata.
Safi kabisa. Bwana, natamani sasa tumalizie interview yetu. Nadhani umeelekeza vingi sana na najua wengi ambao wasiokujua sasa hivi wameshakufahamu. Bwana, hii ni Ikwiriri Center. Tuangalie sura wala tuangalie unatokea katika kabila gani, lakini ndani upo Ikwiriri lazima tutakuja na hapo. Hapa tunaweza tukachukua baba msanii, tukapiga mastori, mwanasiasa, mwanahabari mbalimbali, lakini hata kama una talent yoyote tunaweza kukaribisha hapa tukapiga mastori na masuala mengine yakazidi kwenda mbele zaidi. Bwana, nataka tumalize. Una neno gani la kuambia labda katika hiyo shughuli yako ambayo inaitamba na ina trend katika masuala mengine, hilo ni kama ya kutia nanga, eh? Na kitu gani kingine cha kuwashauri ndugu zetu mbalimbali ambao wanafuatilia Ikwiriri Center na Pulundu TV, ili mradi tukwende pale tukome. Tunajua vijana wamalizaje kuongea.
Da baba, sema nini, nikiongea sana ndo naonekana naongea, alafu si wengine kuongea hatuwezi. Tunapenda kufanya vitendo. Ila hiyo siku kwanza niwaambie ndugu zangu, kwa sababu ndugu zangu umri wetu nawajua wanapenda, nadhani unaelewa wewe mwenyewe, unajua ile. Kwa hiyo siku baba kama mtu ana mpenzi wake amrudishe hata kwake kwa siku mbili, kwa siku moja, zeni siku ya pili baada ya jambo kuisha amfuate. Kwa sababu ndugu yangu sikufichi, kwa ndugu zangu, rafiki yangu natoka sehemu mbalimbali, na imani nikipiga hesabu kwa ile mikoa ambayo na sehemu ambazo mbalimbali wanazotoka nje ya Rufiji yetu ya mkoa wetu wa Pwani, na imani kama watoto wa kike wanaweza wakafika labda kosta mbili hivi. Yani katika hizo kosta mbili wanaume labda watakuwa wawili wale madereva tu. Lakini makondakta wote watakuwa wanawake, afu visu baba. Kwa hiyo na wanakuja wenyewe, hawaji na watu. Kwa hiyo ndugu zangu, mwenye kisu kikali ndo atakula nyama. Pia majambo atakuwa mengi, mziki utapigwa sana. Atakuwa pale DJ Aba Boy, atagonga sana ngoma. Atakuja na scratch DJ pale. Atagonga sana ngoma. Unaelewa?
Ndio.
Watakuwa ma MC ambao watu wajui, hatuwafahamu kwa mikoa yetu, kwa huku kwetu, ambao hawajawahi kuonekana, watakuwepo. Pia atakuwa MC wa ndani atakuwepo hapa. Pia wasanii ndo kama hivyo nishakwambia, kuna wasanii, yani hii ni zaidi ya show ya Bibi Titi. Zaidi ya show ya Bibi Titi nakwambia.
Yeah.
Hii ni party lakini zaidi ya show ya Bibi Titi, kwa sababu wasanii ni wengi, zaidi ya 4, zaidi ya 5. Sasa hiyo sio party, hiyo ni balaa. Tukiachana wasanii wa ndani watakuwepo wengi tu, akina Kedizo, akina Roger Mo, wengi watakuwepo. Kwa hiyo unyama utakuwa mwingi sana. Unyama mwingi sana.
Safi sana. Bwana, kama kawaida yetu kiti chetu bado cha moto. Katika vitu ambavyo tulitaka tusikie zaidi ama tumalizie katika vitu hapo, unawashauri nini ambao wanafuatilia sasa Ikwiriri Center, kwa sababu ni kitu ambacho cha nyumbani na wengi wao wanasemaga nabii akubariki kwao. Wewe kwa nini ulikubali kupokea wito wetu haraka sana na kwa tu hapa Ikwiriri Center ukakubali kupiga mastori na sisi? Bwana, hicho kitu cha kumalizia.
Da, yani hilo swali hilo, yani naweza nikasema hilo swali ni swali moja rahisi sana kulijibu. Kwa sababu kwanza Ikwiriri Center mimi ni familia yangu. Familia yangu. Alafu matukio mengi ya Pulundu yanapoenda ina maana Ikwiriri Center ipo pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo Ikwiriri Center, Pulundu TV ni kitu kimoja. Labda niwaambie tu watu ni kitu kimoja. Kwa hiyo ukiona kitu kimeenda Ikwiriri Center, Pulundu akijaenda, basi ujue ni jambo ambalo tumeshirikiana, ni mipango ambayo tunaiweka sisi wenyewe ili mradi tufike sehemu fulani. Leo naweza nikaposti mimi kitu hiki, kesho akaposti Ikwiriri Center kitu hiki. Kwa hiyo yani niseme ni familia moja, vifaa tunatumia vifaa hivyo hivyo wanaotumia Ikwiriri Center ndo natumia mimi. Kwa hiyo yani ni wanatoa big support kubwa sana Ikwiriri Center kwenye Pulundu TV.
Safi sana. Bwana mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, ulikuwa na mimi GGWG, nyuma kamera kulikuwa na Bobo Talent. Tulikuwa tunapiga na ndugu yetu Ibra Fund au kwa jina la kazi TXC, ni CEO ama manager company wa TXC Worldwide Company Limited. Bwana ametisha sana katika masuala yake, lakini mimi nikusii tu na nikwambie pitia pale Pulundu TV uweze kusubscribe, lakini usisahau kulike, kushare pamoja na comment mitandao ya kijamii kama alivyozungumza, unaweza ukampata. Nikwambie tu katika vitu ambavyo nikukumbushe, tarehe 22 kuna jambo ambalo asiyekuwa na mwana atabeba jiwe, lakini kwa wewe ambao ulipenda kuona na kuambiwa, basi beba na kamera ukachukue taarifa ambayo usisahau wewe na familia yako. Bwana, pamoja sana.
Pia labda nimalizie kitu kimoja.
Subscribe.
Bwana, karibuni sana. Mimi nawakaribisha sana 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 kwa sababu upendo wao ni mkubwa sana. Wana upendo mkubwa, kuna vitu vingine nilikuwa sijaviweka, lakini kwa upendo wao walioonyesha jana yani Facebook, sijui WhatsApp, jana nilikodi, siwezi kuficha. Nilikodi mimi popote utapoingia akaunti yoyote, ukiingia Facebook lazima ukutane na picha yangu. Ukienda status, yani lazima ukutane na picha yangu. Kwa hiyo wanangu, tukutane tarehe 22 pale Winners Pub, kinachimbika, kinawaka kama kawaida, sinaga jambo dogo. Pendeza, kwa sababu TV online kama unavyojua Ikwiriri Center haina jambo dogo, Pulundu TV haina jambo dogo, pia na media kibao kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi wapi zipo zitakuwepo. Kwa hiyo ukivaa kindezi wewe mwenyewe utaibika mwenyewe, kwa sababu Bobo Talent atakuwepo pale kwenye red carpet, anachukua matukio yote yote, atakayeanza kuingia ndani lazima amchukue. Kwa hiyo bwana, watazalika wenyewe.
Safi. Kweli kabisa. Bwana, kama kawaida yetu tunanyanyuka hivyo kistaili fulani hivi, lakini kwambia unyama utakuwa ni mwingi. Asiyekuwa na maana nilisema bebe jiwe, lakini kama wewe bado hujapokea taarifa, taarifa ni yapo. Mwalike shangazi yako, jirani, shemeji na ndugu na marafiki pamoja na wale ambao unawapenda. Kama huwezi kumlinda mpenzi wako, waambie Ikwiriri Center akulindie wewe. Kazi kwenu.